Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Manchester United sasa imeshinda michezo mitano kati ya 7 iliyopita ya Ligi Kuu Premier League, wakipoteza michezo miwili tu baada ya kuwa na mwenendo mbovu kwenye michezo yao 8 iliyopita kabla ya msururu huu, ambapo katika michezo hiyo 8 iliyopita walishinda michezo miwili, wakidraw michezo miwili na kupoteza michezo minne. Pia Everton inabakia haijashinda mchezo wowote kwenye michezo yao 11 iliyopita ya Ligi Kuu Premier League, wakidraw michezo mitano na kupoteza michezo 6. Msururu wao mrefu unaoendelea kuliko timu nyingine zozote ambazo zipo katika ligi kuu msimu huu kwenye shindano hilo. Na wakiwa ugenini, The Toffees wamepoteza michezo minne kati ya michezo yao 6 iliyopita ya ligi kuu, wakidraw michezo miwili tu, idadi yao ya juu kuliko walivyofanya kwenye michezo yao 15 iliyopita ambapo walishinda michezo 6, wakidraw michezo 6 na wakipoteza michezo mitatu. Na Manchester United inakuwa timu ya tatu kuwa na wafungaji wawili tofauti wa penalty kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo wa Premier League ambao ni Bruno Fernandes na Marcus Rashford, baada ya mchezo wa Fulham na Bolton Wanderers mwezi Agosti 2002 ambapo ilitoa wafungaji wawili wa penalty ambao ni Saha na Mallet, na mchezo kati ya Manchester City na Leicester City mwezi Disemba 2021 ambapo iliwatoa Mahrez na Sterling. Vile vile Everton nao wamekuwa na ufanisi wa mashuti yao wanayopiga wa asilimia 7.3 kwenye Ligi Kuu Premier League, wakifunga magoli 29 katika mashuti yao 397. Unakuwa ni uwiano wao mdogo kimsimu katika shindano hilo tangu msimu wa 1997-98, na kwenye mchezo dhidi ya Manchester United ambapo walipiga mashuti 23. Ni mchezo kati ya Everton na Wolves tu ambao ilikuwa Machi 2010 ndio walipiga mashuti mengi 24 kwenye mchezo wa Premier League ugenini bila kufunga goli tena. Pia tangu acheze mchezo wake wa kwanza wa Premier League mwezi Februari 2020, hakuna mchezaji aliyefunga penalti nyingi kwenye shindano hilo kuliko mchezaji huyo wa Manchester United Bruno Fernandes akifunga magoli 17 akilingana na Mohamed Salah, huku pia magoli 11 kati ya hayo yakipatikana dimba la Old Trafford, na ni Ruud van Nistelrooy pekee ndiye aliyefunga penalti nyingi 12 katika dimba hilo kwenye Ligi Kuu Premier League. Na unaambiwa katika kila goli la Bruno Fernandes kwenye magoli yake matano yaliyopita ya Ligi Kuu Premier League yalikuwa ni ya ushindi katika mchezo. Anakuwa mchezaji wa pili pekee kuwa na msururu huu wa magoli matano mfululizo na Manchester United kwenye shindano hilo, na magoli yote yakiwa ya ushindi baada ya Cristiano Ronaldo kufanya hivyo naye kuanzia Januari hadi Septemba 2007. Na winga na kinda machachari Alejandro Garnacho anakuwa mchezaji wa kwanza kusababisha penalti mbili kwenye mchezo mmoja wa Ligi Kuu Premier League tangu Antonio Rudiger afanye hivyo na Chelsea dhidi ya Leeds United mwezi Disemba 2021, na anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa kufanya hivyo na mashetani wekundu hao kwenye shindano hilo. Arsenal nao inakuwa ni timu ya nne kushinda kila mchezo kwenye michezo yao 8 ya kwanza kwenye Premier League katika kalenda ya mwaka, yaani mwanzoni mwa mwaka, huku timu tatu zilizopita zilikwenda kushinda taji hilo la Ligi Kuu Premier League katika mwaka husika ambazo ni Manchester United mwaka 2009, Liverpool mwaka 2020 na Manchester City mwaka 2021. Arsenal wataweza hilo? Wacha tujionee. Na Brentford imepoteza michezo 13 kati ya michezo yao 17 iliyopita ya Ligi Kuu Premier League, wakishinda michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja. Inakuwa ni idadi yao kubwa ya kiupotezaji michezo kuliko timu nyingine yoyote katika ligi hiyo tangu mchezo wao wa kwanza katika kipindi hicho tangu mwezi Novemba tarehe 12, 2023. Na Arsenal imefunga magoli 70 kwenye michezo yao 28 ya Ligi Kuu Premier League msimu huu. Inakuwa ni mapema zaidi katika msimu wa ligi kuu kwa wao kufunga magoli zaidi ya 70 tangu wafanye hivyo msimu wa 1963-64 ambapo walitumia michezo 27 kukamilisha hilo. Arsenal pia wameshinda michezo yao 8 mfululizo ya Ligi Kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu Aprili 2015 chini ya utawala wa Arsene Wenger. Naye Kai Havertz naye Amefunga goli kwenye michezo minne mfululizo ya Premier League, msururu wake bora kwenye soka lake katika shindano hilo, akifunga magoli mengi kwenye mwenendo huo manne sawa na aliyofunga katika michezo 32 ya ligi iliyopita. Vilevile kwenye mchezo wake wa 232 wa ligi kuu Premier League, kiungo wa Arsenal Declan Rice amefanikiwa kufunga goli kwenye michezo mfululizo katika shindano hilo kwa mara ya kwanza, huku akiwa amehusika kwenye magoli 7 sasa, akifunga magoli 3 na kupiga assist 4 kwa mwaka huu 2024, yakiwa ni mengi yaliyohusika sawa na alivyofanya mwaka mzima wa 2023 ambapo alifunga magoli 6 na kupiga assist 1. Amekuwa na uwiano mzuri akiwa na washika mtutu hao wa London. Pia kwenye mchezo wake wa 133 wa Premier League, beki wa Arsenal Ben White amepiga assist 2 katika mchezo mmoja kwa mara ya kwanza, na amekuwa beki wa kwanza wa Arsenal kupiga assist 2 katika mchezo mmoja kwenye shindano hilo tangu Hector Bellerin afanye hivyo dhidi ya Sheffield United mwezi Oktoba 2020. Na Yoane Wissa sasa amefunga katika michezo mitatu mfululizo ya Premier League kwa mara ya kwanza kwenye soka lake. Mshambuliaji huyo wa Brentford sasa amefunga magoli 7 katika kila msimu kwenye misimu yake mitatu ya ligi kuu Premier League, huku pia huu ukionekana ndio msimu wake bora zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.